Atieno, msichana aliyeuliwa na mwili wake kutupwa eneo la Banana, Kiambu, imebaini kuwa alidungwa visu mara kadhaa. Upasuaji huo ulifanyika katika chumba cha kuhifadhi maiti cha City hapa jijini Nairobi, wakati ambapo uchunguzi umeanzishwa kumsaka mhusika. Rugaival na maelezo zaidi.
Baada ya kukamilisha upasuaji wa mwili wa msichana mwenye umri wa miaka 19 katika chumba cha maiti cha City, Daktari Peter Ndegwa ameeleza kuwa Atieno alifariki kwa maumivu ya kudungwa visu na kuvuja damu nyingi.
Mtoto amekatwa mbaya, shingo hii imekatwa mpaka imekatwa yote mpaka imeanguka chini, wakapaswa, wakadunga tumbo mpaka ukiangalia tumbo vitu yote ilikuwa nje ya tumbo.
Mwili wa Sharon Atieno ulipatikana ukiwa umetupwa katika shamba moja la ndizi katika kijiji cha Gashorwe juma lililopita baada ya kutoweka siku ya Alhamisi. Familia ya Atieno aidha imetaja kuridhishwa na jinsi uchunguzi unaendelezwa na DCI kufikia sasa, huku wakitumai kuwa bila shaka watapata haki.
Kazi ingine tutawacha ma DCI wafanye uchunguzi yao vile wana, and I believe watapata mtu ambaye amefanya mtoto mdogo kama huyu unyama. Nashukuru watu wa DCI kwa hiyo kazi wanafanya ni kazi muhimu, na hao najua ni expert na ni wako expert zaidi, hawatashindwa kupata yule mtu ambaye amefanya hii kazi.
Hata hivyo, marafiki wa karibu wa Atieno wametamaushwa na matukio hayo, huku wakijawa na huzuni na kutoelewa kwa nini visa vya mauaji ya wanawake vinaendelea kuongezeka.
But ile swali tunauliza kila siku tukitazama TV tunaona mtu fulani, msichana fulani, sijui nani fulani amefariki, ameuawa. Who are these people killing our innocent Kenyans? And that is my question. That is what I'm asking all the time.
Siku kadhaa zilizopita, idara ya polisi ilitangaza kuwa wanawake wapatao 97 wameuliwa chini ya kipindi cha miezi 3.
You are afraid somebody will call you around 9, 3, sio mtu wako, tafadhali usitoke nje.
Ruga Eval, TV47.